Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nimekuambia kwamba kazi yangu ni kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Stori kubwa ni Zuchu kutangaza kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wameachana. Amemuita kabisa Nasibu. Mimi na Nasibu tumeamua kuahirisha penzi letu ambalo tumedumu zaidi ya miaka 3, na anasema kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili na wameamua alikatisha hilo penzi kwa sababu kuna vitu vingi sana hawaendani. Na Zuchu akasema anamtakia heri Simba na baraka tele katika maisha yake, na akawaomba mashabiki zake wa Good People Gang kwamba wamsupport full bila kuchoka, kwa sababu main focus yake kwa sasa ni kwenye muziki wake na kuponya majeraha ambayo yapo ndani ya moyo wake. Watu bwana si wamemrejelea Zari, kitu ambacho alikisema Zari kwamba bwana, ilikuwa ni kipindi kile ambapo ilitoka ile video ambayo ilimkwaza Zuchu ikamkwaza na Shakibu. Ilikuwa ni video ya Diamond Platnumz pamoja na Zari wameshikana wanatembea tembea na nini. Shakibu akapaniki sana, ila Zari akasema kulikuwa na matatizo pia ambayo yalikuwepo kati ya Zari na Shakibu. Kwa hiyo video ni kama ilichochea, iliboost Shakibu kuchukia zaidi kutokana pia na matatizo ambayo yalikuwa yanaendelea kifamilia ya kimahusiano kati yake pamoja na Zari Boss Lady. Hiyo ilikuwa ni upande wa Shakibu. Upande wa Zuchu, kutokana na kwamba Zuchu pia alichukia sana, Zari pia alifanya interview na Millard Ayo na akawa ameulizwa kuhusiana na Zuchu kuchukia sana, na Zari akaambiwa kwamba wewe ndo sababu ya Zuchu kufarakana na Diamond Platnumz safari hii kwa sababu ya ile video. Zari akakataa akasema hapana, kila mmoja anatambua kwamba Zuchu na Diamond Platnumz penzi lao halina msimamo. Wiki moja wana tena akamwambia Zuchu, yani kwamba Zuchu hana msimamo, yani penzi lao halina msimamo. Zuchu wiki moja wanaachana na Diamond, wiki moja wanarudiana na Diamond, wiki moja anaachana na Diamond, wiki moja anarudiana na Diamond. Kwa hivyo akadai yeye sio sababu, yani hiyo video sio sababu ya Zuchu kuondoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu mara zote yuko hivyo. Wanaachana wiki moja wanaachana, wiki nyingine wanarudiana, wiki moja wanaachana, wiki nyingine wanarudiana. Ile kauli kikweli, watu wengi sana walichukulia kama Zari ni kama amemchamba, amemtolea maneno ya dharau Zuchu. Kuonekana kama lile penzi lao ni la hovyo hovyo, penzi halina msimamo, penzi la kijinga ambalo Zuchu ni kama vile ana force kwa sababu kila siku anapigwa matukio lakini bado yupo. Anapigwa matukio wiki moja anavunga kuachika, lakini baada ya wiki tena anarudiana. Kwa hivyo watu baada ya kuona pia hii wamemrejelea Zari kwamba Zari aliwahi kusema hiki kitu kwamba hili penzi ni la hovyo hovyo, hili penzi ni halina msimamo, hili penzi ni la kijinga, kwa sababu Zuchu ni kama anang'ang'ania sehemu ambayo haimfai, hapamfai, kwa sababu one week wanaachana, another week wanarudiana, one week wanaachana, another week wanarudiana. Kwa hivyo ni penzi la kijinga la hovyo hovyo ambalo halina msimamo. Kwa hivyo watu wamerejelea na kusema kwamba Zari aliwahi kusema, watu wengi wakamuona kama Zari ni mtu ambaye ametoa maneno ya shombo kwa Zuchu. Leo kiko wapi? Kwa sababu Baba Levo anasema amehesabu mwaka huu Zuchu na Diamond Platnumz wameachana mara 17. So you can imagine kwamba wanaachana mara 17. Huyo ni Baba Levo, kwamba watu bwana, ili penzi linaachika kwa mwaka mara 17. Wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana mara 17. Watu wanasema by the way kwamba mapenzi kama hayo waga hayafi kijinga. Yani unaweza hayo mapenzi yani hilo penzi likaendelea kuwepo la Diamond na Zuchu mpaka hawa watu wanafikia sehemu wanaoana kabisa, wanaekana ndani na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu kuna kuwa wameshavuka milima na mabonde, wameshaachana mara kadhaa.
Wamerudiana mara nyingi, kwa hivyo wanaona bora tu watulie, unaona bwana. Au kama wakija kuachana basi wanakuwa wanaachana mazima, yani hakuna swala zima la kukumbukana tena, kwa sababu ni wanakuwa ni watu ambao yani kila mmoja anamjua mwenzake. Kwa hiyo wanaona nikirudi kule nafuata nini sasa? Au kama ni kudumu basi wanadumu kwa sababu kila mmoja anaona huyu ndo mtu ambaye ananifaa mimi katika maisha yangu yote. Huyu akaja akasema ni Cox dawa yao hana bando leo, mbona haja comment kitu? Kwa sababu kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba wanatoa wimbo gani hawa, vitu havikai kabisa. Kwa sababu kwamba maneno haya sio mageni jijini. Haya maneno sio mageni jijini Dar es Salaam. Maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mtu aliyetoka shamba. Kwa sababu kwamba kwani walivyo date walituambia. Kwa sababu kwamba hearing na mutual decision from both parties. Huyu akaja akasema kwamba maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni jijini. By the way, huyu hapa ameshangaa kwamba kusema healing na mutual part, mutual decision from both part. Manake anasema sasa unaponyaje majeraha wakati ni makubaliano kutoka pande zote mbili? Sasa hayo majeraha yanatoka wapi tena? So nadhani huyu ndo anachokimaanisha kwamba healing na mutual decision from both parties, hiyo inaingiliana vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba haya sio mageni mjini, kiki za kishamba sana hizo. Kwa sababu kwamba healing gani tena, na amesema ni mutual decision. Huyu akaja akasema maandishi haya sio mageni hapa jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Huyu akasema pia kwamba mtasubiri sana, mtasubiri sana, wameachana kwa amani. Maneno haya sio mageni jijini, labda kama wewe ni mgeni jijini. Barua hii sio ngeni, labda kwa wageni na walio single jijini. Kwa sababu kwamba hata kama mumeachana, ila kupasha kiporo ni lazima. Huyu akaja akasema pia kwamba sisi atuachie tu ile nyimbo aliiweka kwenye posti mapenzi yao watajua wenyewe.
Puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.